Bana, mchezo umemalizika hapa wa dabi ya Kariakoo ya wanawake, Yanga Princess dhidi ya Simba Queens. Bwana, hii ni asali nimepewa na ndugu yangu kwa sababu nakoa. Pasi Milioni tunazungumza naye baada ya kupata ushindi hapa kwenye dimba la KMC. Furaha yake baada ya kuondoka na ushindi kwa mbele ya watani wao. Pasi, kwema?
Fresh fire moto mambo mukide danga che shega leo tukotoka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nalamba asali tu, sina mambo mengi. Nimekulambisha asali?
Umenilambisha bwana.
Ah, hujalamba bado. Au wale wale.
Bwana asali tamu.
Eh? Hii wiki yote sisi tunakula asali. Hii asali imetoka Tabora.
Nimeona bwana.
Baada ya kutoka Kigoma siku ile nikapitia Tabora nikachukua asali, nimekuja zangu Dar es Salaam, Dar es Salaam Chamazi na kula asali.
Mpaka lini?
Hii mpaka ligi itakapoanza tena. Ligi kidogo, ligi ndio simesimama kidogo.
Mtaani.
Ikianza ligi tena, ikishaanza ligi tena bale ndo naachana na asali.
Ligi ya
Naangalia ubaya ubwela unaelekea wapi.
sawa, hongereni bwana kwa ushindi mbele ya mtani hii leo.
Awali yote kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Uwanja wetu wa nyumbani KMC, watani kama hivi wanawake wamekuja getoni, ndio haya yaliyowakuta hapa. Ni kwetu na ndio nyumbani kwetu. Tumejipanga, tumejizatiti, tuko na slogan yetu ya ubaya ubwela. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana. Nashangaa mpaka sasa hivi kwa nini hawa wanawake wasipewe ile kombe? Wakutuzuia tena hakuna. Tupewe kombe tuangalie mwakani tunafanya vitu gani. Ligi tayari ishakushi na babu je.
Mbona mapema.
Tayari. Hakuna kutuzuia. Nani tena atakayetuzuia? Nashukuru sana technical bench, Musa Hassan Mgosi na kocha wetu mpya. Benchi la ufundi kwa ujumla walichokifanya ni kitu chenye weledi wa hali ya juu. Timu imeonekana kabisa na vitu vyote. Mechi ya watani haijawahi kuwa nyepesi, hata kama utacheza draft au kama utacheza karata, mechi inakuwa sio ya mchezo mchezo. Nawashukuru sana wachezaji wangu kwa hicho walichonipa mimi mzee wa mipasi milioni, na hapa ni uwanja wetu wa nyumbani. Tumeenjoy, tumefurahi sana sana mimi na mashabiki wenzangu wa Simba Sports.
Bwana, tumesikia kauli bwana na wimbo umeona hapa wanapita mashabiki wenzao wanasema wameingia getoni. Wameingia getoni mlikuwa mnamaanisha nini?
Hapa ndio nyumbani kwetu. KMC ndio uwanja wetu pendwa tuliouchagua.
Ndio?
24 na 25 uwanja wetu wa nyumbani ni wa KMC.
Ndio?
Halina ubishi wala halina mjadala, ni uwanja uliotulia, una vitu vyote kama unavyoona, una IC ya Mwenyezi Mungu, yani upepo clear wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, umetulia, una vipimo vyote sahihi. Nawapongeza sana manispaa ya Kinondoni kwa hicho walichotufanyia sisi wana Simba. Uwanja kwa kweli tuna enjoy wana Simba, ndo kama hivi, kila anayekuja anakula zake, tunapata matokeo sahihi. Ndo haya na slogan yetu ya ubaya ubwela ndio hii, na ile nyimbo uliyosikia kwamba wameingia getoni, yani wakimaanisha kwamba hapa sisi ndio nyumbani kwetu.
Ile swala la kuja kufagia wao sijui nini kwamba kuja kufagia ndugu yangu.
Nani tena kaja kufagia?
Ya kuona sasa kule kumeshindikana, wamekuja hapa, wamekuja kusafisha, kutoa mikosi.
Toba ilahi, mimi najua kazi za kufagia zenu nyie wakina mama. Kuna wakina mama walikuja kufagia au nani tena?
Yaani hujaona kwani pesa milioni?
Sijaona. Mimi nachojua kazi za kufagia mara nyingi zenu nyie wakina mama, mara nyingi ndio kazi zenu ile kisasa.
Sasa semaji alikuja hapa, semaji wa mpinzani wenu alikuja hapa.
Semaji ni mmoja tu, Ahmed Ally. Wengine wote ni watu ambao wanaongea wasivyovijua. Semaji la Afrika Mashariki na Kati, Afrika na duniani kwa ujumla ni Ahmed Ally, na ndio maana katika lugha ya Kiswahili amepata tuzo na alipewa na rais mstaafu wa awamu ya 4 JK Kikwete, alimpa Ahmed Ally Nikolaiza. Semaji ni mmoja, wengine wote pa, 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 pa. Mwisho wa safari kwisha habari yao.
Kwa swala la kusafisha halijalipa sasa kumbe.
Lilipe wapi? Unajua mara nyingi ukishang'atwa na nyuki unakuwa umevurugwa. Kila unayemwona unamuona kama nyuki. Kwa usio ukashangaa. Unajua nyuki kama anakushindilia kisawasawa akili na kuruka.
Inaruka.
Umevurugwa. Haya wewe umekuja haya wewe unakuja kufagia KMC.
Umevurugwa.
Uwanja ushapewa? Ni kwenu.
Hujajua bado.
Umeandika barua bodi ya ligi, Almas Kasongo na mzee wetu Mguto, barua iko mezani, bado haijajibiwa. Wewe tayari ushaenda. Yaani
Wameona mbele labda huenda wakakubaliwa.
mambo ya hovyo ya hovyo, mambo ya hovyo. Yaani katika dunia ya kisasa ni vitu vya hovyo. Wewe leo hii unapata tu, unampata shemeji leo hii kaongea na wewe, kesho tayari ushabeba vitu vyako vyote unapeleka kwenye vitu vya hovyo sana. Unajua mimi ndio maana na slogan yangu kusemaga mshamba elewi. Vitu vingine vya hovyo mara nyingi anakuwaga anafeli, anafeli kila kitu. Juzi kati alifeli hapa, alikuwa anakatakata na mkataba wa Kagoma. Kagoma wetu. Yaani I say kila anachofanya yeye anakuwa afanikiwi, anakuwa anafeli. Kila anachofanya anakuwa anafeli.
Sasa hivi unafikiri ni kwa nini wanakuwa wanafeli kwenye mambo yao?
Bado unajua ukishiriki sana ibada Mwenyezi Mungu anakuonyesha. Sasa yeye mara nyingi kabla hajashiriki ibada anakuwa anaanza kwenda vitu tofauti. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anajua kesho yetu. Sasa yeye vitu vingi tayari kashafeli. Kule walikotoka maskini ya Mungu toba ilahi. Yaani yale mambo ya kizamani, unaachana na mwanamke unaanza oh yule kupika wali hawezi, kutandika kitanda hawezi, kufua nguo hawezi. Chamazi Complex uwanja wa Azamu wao ndio walikuwa wanausifia, wakaupa majina ya yale mazuri mazuri ya kutisha. Leo hii anakuja kusema oh, vitu vyenyewe sio vya kufanya nini, sio nini na nini. Yeye anacho hata hicho kiti cha kusema labda vipi.
Hivi kwa maneno yao watarudi kweli pale tena?
Unajua bwana, mara nyingi bwana mfamaji bwana aishi kutapatapa. Na ndio maana baadhi ya mashabiki wao utakuta wengine shingoni wamevaa eti wamejifunika, wameweka mapaja yale ya kuku, mara wengine wameweka maandazi.
Wanatapatapa tu.
Kwa mimi ninachosema bwana, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nachoomba tu wana Simba zangu, rafiki yangu kipenzi wa Mwanza Mlisho Transporter, yule mzee wa Kamanga Feri, Juma Katenga Dodoma na wengine wote wana Simba wote kona zote. Target yetu sisi wana Simba ni mwendo wa ubaya ubwela. Dua na sala ndiyo itakayotufikisha mbele ya safari. Tukimweka Mungu wetu mbele na imani kabisa, ili pila zuku mselebende, pila wachunjata njata, pila Zuchu, pila midikodiko, sisi pila sotojo, pila maini, tutazidi kuipata huku tukimweka Mungu wetu mbele. Na Mungu jinsi alivyo. Sisi tuendeleze tu Zaburi 35. Tukipiga ile kisasa, wewe Bwana utete nao wanaoteta nasi, wapigane nao wanaopigana nasi, ushike ngao na kigao, usimame utusaidie. Waibishi wafezeeshi wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao iwe giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiangusha chini kudadade.
Wanakuwa wamekwisha. Basi tumalizie.
Kwisha habari yao.
Kuna taarifa ambayo nimeiona kuhusiana na klabu ya Al Hilal inaomba uwanja wa Mo Arena kwa ajili ya kufanyia mazoezi kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga. Bila shaka umeiona taarifa hiyo au ni ngeni kwako?
Ai, taarifa nimeiona, sio mbaya, mwenye chake ni chake. Lakini mimi kimataifa mara nyingi nakuaga na timu yote hapa ndani. Mimi sikupenda wapewe uwanja. Asali tamu hii. Ya asali ya kutoka Tabora hii.
Nimeona.
Mimi binafsi kimataifa nakuwa na utopolo au na timu yote, lakini kwa ligi ya ndani mimi ni mwendo wa ubaya ubwela. Hata kama utopolo atacheza na jiwe mimi nakuwa niko jiwe, lakini kimataifa mimi nakuwa niko na watani. Lakini napata sana mashaka kuelekea kimataifa, pamoja wale wameomba uwanja. Sio ni watani wanakwenda wapi? Unajua watani kimataifa kidogo walikuwa wanaenda vizuri. Lakini baada ya kwenda vizuri kwenye usajili kidogo hapa wakaenda kuchukua mikapi. Baada ya kwenda kuchukua wale wachezaji wenye quality ya kuwasaidia mbele ya safari. Wakaenda kuchukua wachezaji kana kwamba wao ndio wanachoma mahindi, au wachezaji wanakaa mikono maskini na Mungu kama stendi ya baskeli na mna mikono shavuni, wanachoma mahindi, wengine wanasinzia kwenye mabenchi. Hii kimataifa kidogo napata mashaka nao, lakini kama mimi sijalizika wale wageni sisi kuwapa uwanja. Waende kokote kule, lakini kwetu sisi tusiwapa.
Kwa hiyo hamko tayari kwa uwanja.
Amini singewapa uwanja kwa sababu huu ni mwendo wa ubaya ubwela, na tunapeperusha bendera ya nchi yetu, tunamsupport mama yetu Samia Hassan Suluhu, kipenzi cha Watanzania. Yeah.
Tunamalizaje sasa kwa kuambia lolote wana Simba?
Anachuambia wana Simba dua na sala ndio kila kitu. Mimi ndugu yao Balozi wa Grant, sina wasiwasi na wote, rafiki zangu wote wa Simba Sports, dua na sala. Nachotaka kuambia kitu cha mwisho, tunakwenda tarehe 22 Mwanza. Ubaya ubwela uendelee, tusibweteke wala tusije tukajisahau. Mwaka huu tuko serious, tuko kamili gado, tujipange kizatiti na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka aina yote ile.
Nikushukuru sana.
Pamoja pamoja paka ajengewe banda.